Lady who has sung this and this and that. All of a sudden, they are nice and apologetic, but in my
Yo, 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 what's poppin', everybody? Man, I'm so happy that God is doing great thing on your life. Na tuko hapa kuhakikisha kwamba gospel infotainment zote zinakufikia kwa ukubwa na kwa ukuu na kwa burudani, kwa namna ile ambayo moyo wako utafurahishwa na kubarikiwa. Man, ni kweli jealous tribalism are the key point of Kenyans? Kwamba kwa lugha yako yani ni kwamba wivu na ukabila inaweza kuwa ni kitu ambacho Wakenya wanakipenda kukitumia wakiwa wanahitaji kuwasilisha jambo lao, ama ni namna gani? Ni aje? Leo tuko 254 by the way. Na Mercy Masika is in the building, man. Ameteka headlines for today. And we got this good news up in here, ladies and gentlemen. Thank you for watching us more as you can. Kwa kusubscribe na kutuamini kama chombo chako bora kabisa cha kukufikishia zile infotainment kuhusiana na gospel, kuhusu kile ambacho kinaendelea. Leo tuko na Mercy Masika. Mercy Masika amefunguka kuhusiana na Wakenya kuthamini vitu vya kwao. Mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili nchini Kenya, mtumishi wa Mungu Mercy Masika Muguro, kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka juu ya vuguvugu linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Kenya kuhusu kutopewa nafasi na heshima inayostahili kwa wazao wenye ushawishi na faida kwa jamii kama wachungaji, waigizaji, wanamuziki na watu mashuhuri, na badala yake heshima wanazotakiwa kuzipata na nafasi wanazotakiwa kuzipata ama kupewa, wamekuwa wakipewa wageni ambao wanaingia hapo nchini Kenya. Hawa ni wale wanaotoka outside Kenya. Mercy Masika Muguro na mnukuu tu akisema, mwaka huu nimesoma vitabu vya waandishi wa Kenya na nimefurahishwa na hekima tulionayo. Hata hivyo bado tunakimbilia kununua vitabu vya kigeni. Nimesikiliza record nyingi na wahubiri wa ajabu wa Kenya, lakini hatuzisherehekei vya kutosha. Nimetumia bidhaa za made in Kenya, lakini inashangaza jinsi tunavyopendelea kununua katika maeneo kama vile China Square badala ya kusaidia biashara zetu wenyewe. Nchi yetu inateseka kutokana na kile mchungaji T alichoita uchawi wa hali ya chini, upendeleo wa kina kwa chochote kigeni juu ya kile tulichonacho ndani. Inasikitisha kwa sababu tuna uwezo mkubwa, lakini tunashindwa kuutambua na kuunga mkono. Kwa nini tusiamini kusherehekea na kuwekeza katika vyetu wenyewe? Huyu ni Mercy Masika. Hii story imezaliwa na kile ambacho kilitokea kwenye upande wa secular, by the way. Tuliona of course clip ambazo zimekuwa zikitrend on social networks kuhusiana na Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz, msanii kutoka hapa Tanzania, A-list kabisa, na msanii A-list kutoka Kenya. Na hawa watu walikuwa kwenye kubishana nani atakiwa aanze on stage, nani apande on stage, na kwa kunukuu tu story jinsi ambavyo ilikuwa, ilitakiwa apande Diamond, apande Willy Paul, then atapanda Diamond Platnumz. So hili swala halikuishia secular tu, limekuja mpaka upande wa gospel. Na huku gospel pamechangamka. Huyu ni Mercy Masika kutoka 254. Amekuja na hayo ya moyoni, ameyatoa kimsingi. Lakini pia haikuishia hapo. Msanii kutoka hapa nchini Tanzania ambaye zamani aliwahi kufanya secular Bongo Flava, mwimbaji Walter Chilambo amekanusha kuwapo kwa bifu la wasanii wa Tanzania na wale wa nchi ya Kenya. Akijibu swali la mwandishi wa habari, Walter amesema hatuna bifu na Wakenya. Hizi ni drama tu, sisi tumekuwa tukipokelewa vyema nchini Kenya kama waimbaji, hivyo hatuwezi kuwa na beef nao hata siku moja, na kama kuna dalili za mambo hayo basi tuombeane, maana vita huanza kwa namna hiyo. Walter Chilambo huyu hapa.
Nimeona lakini sidhani kama mimi natakiwa niitilie maneno. Sidhani, kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu, tunafundishwa kupendana. Yes. Kwenye mambo ya sijui ubaguzi, sisi hatuna hayo mambo. Sisi tunafundishwa kupendana. Mpende adui yako kama unavyojipenda wewe na nafsi yako.
Vizuri, sisi ni wana Afrika Mashariki.
Yes. Sisi wote tunategemeana. Ndio maana unakuta chakula kinaenda kwao, vitu vinakuja kwetu. Kwa hiyo muziki, yani hizo ni misunderstanding. Lakini sidhani kama wao watatuchukia sisi au sisi tutawachukia wao. Tutakuwa na nia tu. Yaani tutakuwa hatujafanya jambo la zuri. Tunatakiwa tumwangalie Mungu anataka nini. Sisi tukianza kurumbana, unajua vita vinaanzaga hivyo. Inaweza ikatoka kwenye muziki, ikaingia kwenye serikali, ikaingia kwenye nchi. Akidhurika Mtanzania, akikasirika watu, ataingia kwenye hisia za tofauti. Sasa hicho kitu hatutaki kukipashia moto kwamba eti support vya kwetu. Ndugu yangu, tutakufa njaa. Tunatakiwa tupendane, tumpende Mungu, tufuate sheria ya Mungu inavyotaka.
Walter Chilambo ameyasema hayo by the way Ilikuwa ni swali la waandishi wa habari, very tactical, kutaka tu kujua nini kinaendelea. Je, unahisi ambacho kinafanyika iko sahihi au namna gani vipi? Man, wewe kama Mtanzania, what do you think? Na wewe kama Mkenya, maana sisi tuna mafans wengi sana 254. Unahisi hii ilikuwa ni tension imezaa mpaka upande wa gospel sasa? Kwa sababu kwenye ukurasa wa Instagram wa Mercy Masika, by the way, source of the story amekuwa ni my brother Jimmy kupitia Chomoza News, na kimsingi on comments watu wameongea vitu vya ajabu sana, ikionyesha Watanzania na Wakenya ni kama mtoto mkubwa na mtoto mdogo, hawaenjoy kabisa mambo yao. Ila kikubwa ambacho nimekiona watu wanakionyesha ni haya aliyosema Mercy Masika kuwa kama ni kitu fulani hivi cha kizalendo sana, lakini on comments sasa, Mungu wangu, watu wamecomment pale wanasema Anaongelea vya nyumbani kwao, lakini on Instagram page yake ukienda kwenye account yake unakuta amepost Olodumare ya Joel Lwaga kama song of the year, na wakati kwao pia kuna nyimbo nzuri tu zimefanya vizuri. Tanzania nchi yangu. What's popping by the way? Unazungumziaje hiki ambacho kimezaliwa kutokana na hiyo story ambayo imetokea hapo? Je, yeah, mambo yapo? Sababu tumeona kina Rose Muhando wakivuka mipaka, kina Christina Shusho nao pia wakivuka mipaka wakifanya baadhi ya ibada ama shows kwa upande ule pale wa 254 kwa maana ya Kenya, na vitu kama hivi hapa tumewahi kuvisikia kwa mbali. So hili limezaliwa kama na secular, japokuwa iliwahi kuwepo pia on gospel side. What's your comment by the way? Mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. Na hivi ndivyo ambavyo tunalichangamsha game letu la gospel. And I'm hopeful kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa. I hope everything gonna be alright. Na gospel yetu siku moja secular watataka kutafuta story according to the gospel what they do. Man, I'm so happy for you. Don't forget to subscribe on our YouTube channel for more infotainment. And I got you, man. See you for the next time.